Tendo la ndoa huaminika kuwa miongoni mwa mambo ya kale sana tangu huko enzi za Adam na Hawa ambao ndo wazazi waanzilishi wa ulimwengu huu tulionao leo. Bila shaka binadamu asingeendelea kuwepo pasipo kujamiana. Japo zipo jamii tofauti tofauti zinazopatikana kila pembe ya dunia hii, lakini jinsi jamii hizi zinavyoshiriki katika tendo la ndoa pamoja na imani zinazohusiana na tendo hili ni tofauti kutoka jamii moja mpaka jamii nyingine. Hebu leo tuzitazame jamii tano hapa duniani zilizoonyesha utofauti na mambo ya kushangaza sana katika tendo la ndoa. Namba 1. Benini. Jamii fulani itwayo Magulo ina utaratibu unaoogopesha sana kwa wanaume wote wanaotarajia kuanzisha familia. Kwa nini? Inasemekana kwamba kwa mwanaume yoyote kutoka jamii ya Magulo ambaye anahitaji kuanzisha familia, basi hana budi kuvumilia kipigo kutoka kwa wazee wa jamii hiyo. Kipigo hicho kilichoambatana na fimbo, ngumi, mijeledi, vichwa na mabapa ya panga. Utaratibu huo unaitwa shalo, hupendekezwa na uzee wa upande wa mwanamke. Hii ni kwamba wanampima mwanaume huyo, akivumilia kipigo basi ni rijali, asipovumilia kipigo si rijali. Mwanamke hapewi pia, lakini pia atakaposhindwa kuvumilia kipigo ni aibu sana kwa familia ya upande wa mwanaume. Namba 2. Uganda. Jamii fulani itwayo Banyankole wana utaratibu unaoshangaza sana watu wengi hapa duniani. Wakati wa ndoa, shangazi wa bibi harusi mtarajiwa hushiriki tendo la ndoa na bwana harusi ili tu kupima kama mwanaume huyu ni rijali katika tendo la ndoa kabla ya harusi haijafungwa. Endapo shangazi hatakuwa tayari, basi hupewa nafasi nyingine ya kushuhudia wawili hao, yani bibi harusi na bwana harusi, pale tu wanaposhiriki tendo la ndoa. Hivyo kwenye kipindi cha tendo la ndoa, shangazi hulazimika kubana na kutulia sehemu dirishani wakati bibi harusi na bwana harusi wakishiriki tendo hilo. Pale shangazi atakapojiridhisha kwamba mwanaume huyu ni rijali, basi huruhusu kupewa mwanamke. Lakini shangazi akisema hapana, mwanaume huyu si rijali katika tendo la ndoa, basi hapewi mwanamke. Umeshangaza kidogo huu utaratibu wao. Namba 3. Australia, maeneo ya mashambani, wana utamaduni wa miaka mingi sana. Utamaduni huo umewashangaza watu wengi sana hapa duniani. Kwa nini? Inasemekana kwamba wanawake huweka matufaha kwenye makwapa yao kwa muda wa masaa 2 au zaidi. Matufaha ni manini? Matufaha ni matunda fulani hivi ya huko Australia. Matunda haya yana uwezo wa hali ya juu sana kushika harufu na ya aina yoyote ile, na huwa yana maji maji ambayo binadamu hunywa wakati wa kuyala. Hivyo basi, mwanamke baada ya kuyaweka matunda haya kwenye makwapa baada ya masaa 2 au zaidi, huwapa wanaume wote wanaowachumbia wakati wa ngoma za kitamaduni. Inadaiwa kwamba iwapo mwanaume atafurahia tufaha hilo baada ya kulinusa na kuonesha kwamba anampenda kwa dhati mwanamke huyo, hulimega na kuanza kulila mbele ya watu wote bila kujali kwamba lile tufaha lina jasho na harufu mbaya ya kwapa kutoka kwa mwanamke huyo. Baada ya mwanaume huyo kufanya hayo yote, basi kushiriki tendo la ndoa ni lazima na kisha kuoana wawili hao. Hii inaonyesha upendo wa dhati sana kwamba mwanamke wako hata kama ana harufu mbaya kiasi gani, uko tayari kumuoa. Utaratibu wa Australia umetushangaza kidogo. Namba 4. Wagiriki. Hawa watu wamevunja rekodi ya kushiriki tendo la ndoa mara nyingi zaidi kuliko jamii zote hapa duniani. Kwa mujibu wa utafiti unaofanywa duniani na kampuni la mpira ya kondomu ya Durex, wamethibitisha kwamba Wagiriki wanaongozwa kwa kushiriki tendo la ngono kwa wastani wa mara 250 kwa mwaka. Ukizingatia hali ya hewa nchini Ugiriki ambapo hakuna joto sana wala baridi sana ya kupita kiasi. Hata hivyo, filamu nyingi pia za Ugiriki huonesha utamaduni wao kama watu wenye kupenda ngono sana, wanaoshiriki ngono hadharani bila kujali, na wenye kupenda kufanya majaribio ya mambo mengi sana na njia za kukoleza mahaba wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Wagiriki wametushangaza sana kwa kuvunja hii rekodi. Namba 5. Colombia, jamii fulani ya Guajiro, utamaduni wao unashangaza sana.
Inasemekana kwamba ili mwanamke ajipatie mwanaume atakayeshiriki naye tendo la ndoa na kisha kumwoa ni yule ambaye ataweza kumpiga ngwala, mjeki maarufu kama mtama wakati wa kucheza ngoma za kitamaduni. Inasemekana kwamba mwanaume yoyote kutoka jamii ya Guajiro huko Colombia, usipokuwa na nguvu kwako ni faida, kwa sababu utapata mwanamke mapema sana pale tu utakapomhitaji. Swali langu ni je, vipi utamaduni huu ungekuwa hapa nyumbani Tanzania? Wanaume wa hapa tungekuwaje? Sipati picha. Wanaendelea kwa kutuambia kwamba endapo mwanamke atafanikiwa kumwangusha mwanaume kwa kumpiga mjeki, mtama au ngwara, basi wawili hao ni lazima kushiriki tendo la ndoa na pia kuoana. Hii ndo kile kitu ambacho nakisikiaga, kuanguka katika mapenzi. Hii ni Mtani Online Info. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Chao.